Na mwili unaingia dakika chache zinazokuja.
Unapozuru wengine, usinipite. Yesu, Yesu, unisikie. Unapozuru wengine, usinipite.
Aliyekuwa mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Arusha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu Novemba 2015 hadi mauti yake tarehe 31 Machi 2017 katika hospitali ya New Cross huko nchini Uingereza.
Alipokuwa akipata matibabu. Katika kipindi cha mwaka mmoja na miezi mitano tangu awe mbunge, Mheshimiwa Dr. Elly Marco Macha aliweza kutekeleza majukumu yake kwa weledi na ushirikiano mkubwa na viongozi wa bunge na wabunge wenzake. Taarifa binafsi. Marehemu Mheshimiwa Dr. Macha alizaliwa tarehe 18 Juni mwaka 1962 katika kijiji cha Kirua Vunjo, wilaya ya Moshi Vijijini, mkoa wa Kilimanjaro. Alipata ulemavu wa macho akiwa na umri wa miezi 5 tu baada ya kuugua ugonjwa wa surua. Pamoja na hayo, ulemavu haukuwahi kuwa kikwazo kwake, kwani aliweza kufanya jambo lolote lililokuwa ndani ya uwezo wake. Elimu na mafunzo ya kitaaluma. Marehemu Mheshimiwa Dr. Macha alipenda sana elimu na hakutaka changamoto yoyote katika maisha yake iwe kizuizi cha kufikia ndoto zake. Alipata elimu yake hapa nchini na nje ya nchi katika shule na vyuo mbalimbali.
Ni wiki tatu sasa zimepita tangu tulipopata kwa mara ya kwanza taarifa mbaya, taarifa za huzuni za kuondokewa na Mheshimiwa Elly Marko Macha, mbunge ambaye kwetu kwa chama cha Chadema alikuwa vile vile mjumbe wa kamati kuu ya chama taifa. Nahitaji muda mrefu sana kumtafakari, kumjadili na pengine ninyi kumwelewa Mama Elly Macha. Lakini Mama Elly Macha amepigana maisha yake, kafanya mema na mengi makubwa. Katika mazingira ya kawaida, Elly Macha angekuwa mtu wa kusaidiwa, lakini yeye alipigana kuwasaidia wenzake, tukiwemo sisi ambao Mungu ametujalia viungo vyote katika miili yetu. Lakini msiba kila siku unakuwa ni darasa, na kwa namna ya kipekee kabisa kabisa ni mshukuru sana Mheshimiwa Spika, naibu wake na katibu wa Bunge kwa namna ambavyo aliubeba msiba huu. Naishukuru serikali ya Tanzania kwa salamu tulizozipata kutoka kwa Mheshimiwa Rais na kwa wajibu mkubwa aliofanya balozi wetu nchini Uingereza, Mheshimiwa Dr. Asha Rose Migiro. Dr. Migiro kwa kipindi chote cha wiki tatu alikuwa constantly na mawasiliano na katibu wa Bunge na ofisi ya Bunge kumsaidia Mama Macha tangu wakati akiwa katika hatua za mwisho za maisha yake hadi Mungu anachukua roho yake, hadi utaratibu mzima wa kusafirisha mwili kuleta Dar es Salaam. Kwa muda wote wa wiki tatu, ofisi ya Spika, Spika mwenyewe wa Bunge, ofisi ya Spika ikiongozwa na Spika mwenyewe na katibu wake hawakutuacha, hawakuiacha familia ya Macha waliobeba msiba kama wao.
Waheshimiwa wabunge, waheshimiwa viongozi wetu wa dini, familia ya marehemu, na nichukue fursa hii kipekee kuwatambua wabunge wenzetu ambao Mheshimiwa Spika alituteua kwenda kumpokea mwenzetu ambaye ametutoka, na tuliambatana na familia kuleta mwili leo. Mheshimiwa Spika, mwili ulifika jana na sisi uliotupa fursa ya kwenda tuliupokea na leo tumeuleta hapa. Salamu za kutoka Dar es Salaam jana, wapokeaji walitoka chama cha Chadema, sijui kama vyama vingine vilikuwepo, lakini chama cha Chadema na CCM walikuwepo uwanjani kupokea mwili huu wa mheshimiwa wetu Elly Macha. Baada ya mapokezi yale, tulipeleka mwili hospitali ya Lugalo. Leo asubuhi tumeupitia mwili ule, tumeuleta hapa. Lakini kabla ya kuondoka Dar es Salaam tuliwakuta walemavu, Mheshimiwa Spika, wakiwepo uwanjani Asubuhi hiyo wamewahi kuja kumuaga ndugu yao ambaye kwa maelezo waliotupa, ambao sisi tulipata fursa ya kuwasikia kwa nafasi zao tofauti, wameelezea kwa uzito sana mambo yote hapa yaliyozungumzwa kuhusu sifa za Mheshimiwa Elly Macha. Wamesikitika pamoja nasi kwenye kumpoteza mwakilishi wao, lakini wameonesha imani yao kwamba wanaamini yale ambayo alikuwa akiyasemea basi yatapata nafasi ya kufanyiwa kazi na serikali. Mheshimiwa Spika, baada ya salamu hizo za kutoka kwa wenzetu wenye ulemavu waliotupa Dar es Salaam, nami niseme machache kuhusu mama huyu nilivyomfahamu. Nisingependa kuzirudia sifa zote zilizosemwa hapa, na mimi nakubaliana nazo, lakini na mimi niseme moja ambayo nilijifunza kwake, ni unyenyekevu. Mama alikuwa mnyenyekevu kama ambavyo watu wengine wamezungumza, mimi nilizungumze hilo moja, pamoja na kwamba yeye alikuwa ni mkubwa kwa namna ya hapa tumesikiliza wasifu wake. Angekuwa ni mtu ambaye kama angetaka kuonyesha jeuri angeweza, lakini ni mtu ambaye alikuwa ni mnyenyekevu wakati wote. Ukimwelekeza jambo, akiwa na jambo, ukimpa utaratibu anausikiliza vizuri. Akija kuomba ushauri ofisini, ukimwambia anausikiliza. Kwa hivyo mimi nilizungumzie hilo moja ambalo alikuwa nalo Mama Macha.
Kwa niaba ya viongozi wakuu wa serikali, Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais, napenda kuchukua nafasi hii kukupa pole Mheshimiwa Spika na kuipa pole familia ya marehemu kwa msiba huu mkubwa mzito ambao sote kwa pamoja umetukuta. Tunajua ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini wakati mwingine sisi sote ndo tunapatwa na hali hii ya huzuni, kwa sababu marehemu Dr. Elly Macha tumekuwa naye kwa zaidi ya mwaka mmoja na nusu sasa ndani ya bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sina mashaka na wasifu uliosomwa mbele yetu na ulioko kwenye vitabu, lakini pia niungane na wenzangu wote walioonyesha huzuni kubwa, lakini pia namna ambavyo marehemu amekuwa akitoa mchango ndani ya bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba marehemu ni mwenzetu ambaye leo ametoka. Kuna wiki tatu sasa za huzuni toka alipotangulia mbele za haki, na sasa tunaelekea kwenda kumweka kwenye nyumba yake ya milele. Ni jambo kubwa kwetu kwa mchango mkubwa huo aliotoa kwetu. Binafsi kama kiongozi wa serikali bungeni, marehemu amekuwa akitoa mawazo mengi na mara kadhaa nimekutana naye akishauri hasa kwenye eneo la elimu pamoja na eneo la kuboresha uboreshaji wa maeneo ya walemavu. Tunatambua mchango wake na akili kwamba tutaendelea kutekeleza yale ambayo amekuwa akituahidi. Lakini wabunge wenzangu wote, nafasi yetu kubwa sasa ni kumwombea mwenzetu aliyetangulia mbele za haki ili Mwenyezi Mungu aweze kuweka roho yake mahala pema. Mheshimiwa Spika, kwa matukio kama haya huwa hatuna maneno mengi zaidi ya kuendelea kumwombea. Na mimi nitumie nafasi hii kuiomba familia kwa msiba huu mkubwa, muendelee kuwa wavumilivu katika kipindi hiki kigumu. Mungu atawasaidia. Waheshimiwa wabunge wenzangu, tuendelee kushikamana. Mengi ametuachia, mengi tumejifunza kutoka kwake. Jukumu letu ni kuenzi yale mazuri ambayo ametuachia. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, upande wa serikali tutawakilishwa na Mheshimiwa Angellah Kairuki, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Utawala Bora, kwenye shughuli za mazishi kule mkoani Kilimanjaro. Baada ya kusema hayo, wale wote ambao watasafiri Pamoja na mwili wa marehemu, tuwatakie safari njema ili tuweze kufikisha mwili huu kwa ndugu, pia mahali ambapo atakwenda kupumzika milele. Asante sana.
Kwanza niseme kwamba kwa niaba yenu nilipokea salamu za rambirambi kutoka kwa watu wengi, lakini ikiwa ni pamoja na salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, akitupa pole na kutakia kila la heri katika shughuli hii nzima ya kumsindikiza mwenzetu kumpeleka kwenye nyumba yake ya milele. Kwa jinsi hiyo, kwa masikitiko makubwa sana nimesimama hapa mbele yenu waheshimiwa wabunge na ndugu wote mlioko hapa na wanafamilia, ili kutoa rambirambi zetu kama bunge kufuatia kifo cha mwenzetu Dr. Elly Marko Macha, msomi wa vyuo vikuu vya hapa nchini na nje ya nchi, ikiwa ni kutoka Australia, Ulaya mpaka Marekani, kama alivyotueleza Mchungaji Msigwa alipokuwa anasoma wasifu wa marehemu. Mheshimiwa Amina Mollel alipokuja hapa kuzungumza kwa niaba ya wabunge wenye ulemavu, alisema hapa kwamba wamepungua, na yeye akasema wamebakia watatu tu. Mimi nakubaliana naye kabisa, ni kweli wamepungua. Marehemu Dr. Macha, mara ya mwisho nilipozungumza naye ilikuwa Machi 22 akiwa nchini Uingereza hospitalini, baada ya kunitumia ujumbe kwamba hali yake ni dhaifu, na kwa hiyo tukaanza mipango kushirikiana na katibu wa bunge na ofisi ya balozi wetu nchini Uingereza ili tuweze kumhamisha kutoka Uingereza alikokuwa anapata matibabu kwa namna ambayo ni binafsi zaidi, tumpeleke India ambako tutamkava kwa taratibu zetu za bima ya afya ya kibunge. Lakini madaktari wake kule Birmingham pamoja na Mheshimiwa Balozi Asha Rose Migiro walitushauri kuwa hali yake imekuwa dhaifu dhaifu sana, kwa hiyo si rahisi kupata shirika la ndege ambalo litaweza kukubali kumsafirisha katika hali yake kuweza kumhamishia Uingereza, na kwa hiyo tuwe na subira ili akipata nafuu basi tuweze kufanya hivyo. Lakini tuliendelea kuwasiliana naye marehemu, wakati huo bado yuko hospitalini pale, na alikuwa na shauku na matumaini makubwa sana kwamba atapona, na alikuwa akisema maneno mengi sana ya kumsifu Mwenyezi Mungu na akituagiza na mambo mengine madogo madogo, akituamini katika kutuagiza hili na lile, na hasa kipekee kwa katibu wa bunge Kashililah, yeye alipewa maagizo zaidi kidogo, na mimi nilipata kiasi fulani. Kwa hiyo hakika msiba huu ni mkubwa sana kwetu sote, kwa sababu Dr. Macha alikuwa ni kiongozi sio tu hapa kwetu Tanzania, bali alikuwa katika medani za kimataifa, kwani alikuwa mwenye makamu wa rais wa dunia wa chama cha wasioona, makamu wa rais wa chama cha wasioona ulimwenguni, nafasi ambayo alichaguliwa nchini Marekani mwaka mmoja tu uliopita, na alikuwa bado akiitumikia. Kwa hiyo kifo chake kimeacha pengo kubwa sana, hasa kwa familia yake na kipekee kwa binti yake mpenzi ambaye tuko naye hapa, na hakika ni pengo kubwa sana kwa chama chake Chadema, kwa jamii ya walemavu hapa nchini na duniani kote, lakini pia ameacha pengo kubwa sana kwa bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.